Masoko haya yalivyokaa, design ya masoko sio rafiki kwa wamachinga kufanya biashara. Maana yake tunaenda kupoteza mitaji. Tukapata tabu namna ya kuanza, lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa mkuu wa wilaya yule mzee nani alikuwa ni mzee Masara, akatuonyesha njia. Tukaanza kuwa na hatua moja kwa nyingine kwenda kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mungu saidia, tukapata shirika linaitwa Kivulini na AFID. Hawa watu wakatusaidia dola milioni 40,000 na shilingi za Kitanzania milioni 17. Wakaja na mradi mmoja hapa soko la Kiloleli. Tulisema tuanze na Kiloleli, lakini masoko ni mengi. Tukasema tuanze na soko la wilaya ya Kiloleli, soko la wilaya ya Ilemela, soko kuu Kiloleli. Tukaanza na banda hilo hapo. Banda hilo hapo, ndugu zangu wa machinga, hilo banda gharama yake ni dola 20,000. Hela za madona, ni hela za wadhamini, sio pesa ya serikali. Kwa sababu malengo yetu yalikuwaje? Tujengewe mabanda kama hayo yaliyopauliwa, alafu humu ndani meza zitengenezwe kwa item. Kama ni nyanya, mtu wa nyanya wa kwanza aanzie hapa, tujipange nyanya mpaka mwisho wa soko. Mtu wa ndizi anafata, inaanza ndizi hapo mbichi, ndizi mpaka mwisho. Hivyo hivyo viatu, hivyo hivyo nguo za mitumba, wa mama wa saluni, watu wengine, item hizo na michoro tukampelekea mheshimiwa mkurugenzi akaipitisha. Lakini kilichotokea pale ninapokuonyesha kwenye stendi, imeliwa dola 20,000 ya hao wadhamini, hakuna stendi, hakuna chochote. Na malengo yalikuwa ni nini? Tupate ruti zitakazokuwa za Mwanza nzima. Yaani nikizungumzia ruti, ina maana haisi yoyote unaijua Mwanza lazima ipite hapa. Utaacha kuuza? Mtaacha kuuza ndugu zangu? Sasa kinachotokea hapo, wale ndugu zetu wataalamu wa wilaya, tukishamaliza kuongea hayo, na wao wanaweka kwa sababu mle kwenye hilo hakuna ganji, wao wanaweka hayo mambo kwenye nini? Kwenye kapu. Nyie mnaendelea kuambiwa machinga tumewapanga, wako masokoni, hawana matatizo. Ni kweli hatuna matatizo? Hatuna matatizo ndugu zangu. Kwa hiyo hawa watu wataalamu wanaleta mgogoro kati ya wamachinga wa wilaya Ilemela na serikali. Wamachinga wanailaumu serikali yao wakati serikali imetoa maelekezo na saa nyingine imetoa bajeti, lakini wataalamu hawataki tu. Kwa hiyo hatutaki uboreshwaji wa design hiyo. Uboreshwaji masoko tunayataka sana. Masoko tunayahitaji, lakini tunataka tushirikishwe, masoko yajengwe kama lile la Dodoma, na uwezo huo serikali yetu ipo.